Hapa unaongea na Sebastian almaarufu kwa jina la usanii sanaa Sebalaike Msafi, mwanamuziki kutokea Njombe. Sababu ya mimi kuja kuzungumza na chombo cha habari ni mimi ni mwanamuziki. Katika harakati zangu, katika kupita, Mungu sio Asmani kanifikisha hapa kuweza kuzungumza na chombo cha habari kutokana na kazi ninazozifanya. Leo nimekuja na muziki, ni muziki wa chama ambao nimemzungumzia ni Mwanyika mbunge, kutokana na vitu ambavyo amevifanya kwa Njombe yetu. Nikaona sio mbaya kwa sababu mwenyewe nina kitu, uwezo ninao, ngoja nikafanye kitu ili kuwafundisha na watu wengine ambao huenda hawaelewi wako wapi au mbunge wao anafanya nini. Bro, unavyozungumzia kufanya nini Mwanyika amefanya vingi, yani amefanya vingi ambavyo havielezeki. In short, kutokana na mziki ambao tunakuwa tunafanya unakuwa sio sini, ni mziki ndo tunapita shortcut. Yani kwanza kapitisha umeme nyumba zote asilimia kubwa kwa Njombe, alafu pia maji, maana ilikuwa ni kero kubwa, lakini kwa yeye nafikiri of course ujio wake ameweza kufanisi asilimia 90 na zinaweza kawa zote zina maji nyumbani. Kapushi sana, kapushi sana. Kuna hizo ligi kaziweka zinasika Mwanyika Cup ya vijana ndio. Saizi hata mtaani ukipita nilikuwa naonaga vijana wengi wanavuta sigara, wanafanya baadhi ya michezo ya ajabu, lakini kwa saizi wanacheza mpira, wanacheza drafti kwa sababu yani kagusa kila sehemu. Kutokana na mbunge mwenyewe kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya vinaonekana. Alafu baadhi ya mara kadhaa nimeweza kukutana naye, nikaona ni safi, hichi nilicho nacho kinamfaa. Nikatoka nikaelekea studio. Haikuwa kazi ngumu kutokana na uzoefu ambao ninakuwa ninao, basi ni jambo la muda mfupi. Nikakuta narudi mtaani watu wanasema kazi fresh imekaa. Studio Songea, Ruvuma, mkoa wa Ruvuma. Nilitoka nikaenda studio Songea. Nimechukua takriban siku 6 kutokana na mazingira ya kutokujua studio ilipo, si unajua ugeni. Ila wakati nimefika studio wala haikuchukua muda, nafikiri ni siku moja tu ilikamilika. Mwanyika baba, umetujia na moto umekiwasha, umekuja na mambo moto moto, Njombe yetu imebadilika, ni mfano wa Ulaya, hiyo Njombe yetu inawakawaka. Umefanya twatamba sana, umefanya twapata usingizi na mwanga, umesogeza na maji majumbani, usafi kupika ya hivyo. Luketulo fanya kaza hiyo mbereko, wana mako ukituangusha kwa watu vicheko. Nalia na ndoto yangu kuiona Makoo ya kisasa, namwomba Mungu na wengine wakafanye matambiko. Tunakuomba Baba usitwache nyuma, Makoo iwe ya kisasa, si ya zile zama. Kitendawili, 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 kitendawili. Hiyo Njombe tuna baba mmoja, hivi mnamjua? Hiyo Njombe tuna baba mmoja, hivi mnamjua? Mwanyika. Cha kuzungumza naye kikubwa kwamba hichi ndo nilicho nacho, hichi ndo nilicho nacho, ila nimejificha kutokana na mazingira yangu ya utete, ila natamani kwenda mbali, nifike mbali, yani kama kuna uwezekano wa kunipushi hapa na pale kwa namna fulani. Ndoto yangu sio kuimba Njombe tu, ndoto yangu niimbe Tanzania, niimbe yani mpaka dunia ikiwezekana. Mimi naomba tu na waniombee pia, naomba sapoti zao, kampani za hapa na pale. Pale ninapokuwa nimekwama mimi natamani wana Njombe wanichane, yani waniambie, ili mimi nataka kubadilika. Sitaki kuwa na mziki wa Njombe tu, sitaki kuwa na mziki wa kijiji, natamani kuwa na mziki wa dunia ya hivyo. Sasa hivi mimi ni dereva bodaboda. Hivyo vyote kama hususan kilimo nagusia gusia. Ya. Kitu ambacho sijaongea, mimi naomba wana Njombe ambao wanaguswa na mimi huyo ambaye nakuja kwa namna moja au nyingine, kama wanaweza wa kunipushi, kunipa kampani za aina fulani ambazo zinahusiana na muziki na kazi yangu kwa ujumla, mimi naomba tuungane, twende kwa pamoja, maana mimi siwezi bila wao.
Na moto umekiwasha, umekuja na mambo moto moto, Njombe yetu imebadilika, ni mfano wa Ulaya, hiyo Njombe yetu inawakawaka. Umefanya twatamba sana, umefanya twapata usingizi na mwanga, umesogeza na maji majumbani, usafi kupika, hata wazee wa kale wamekusifu kwa kazi baba, haufanani na wale wa zile zama za nyuma.
Umefanya maboresho Njombe ya kisasa, kiongozi wa kisasa, he, mpenda maendeleo, anatupenda na sisi.
Nakuita mara tatu Mwanyika, Mwanyika eh. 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 Luketulo fanya kaza hiyo mbeleko, wana Makowo kituangusha kwa watu vicheko. Nalia na ndoto yangu kuiona Makowo ya kisasa. Namwomba Mungu na wengine wakafanye matambiko. Tunakuomba Baba usitwache nyuma, Makowo iwe ya kisasa, si ya zile zama.
Kitendawili, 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 kitendawili. We Njombe tuna baba mmoja, hivi mnamjua? Njombe tuna baba mmoja, hivi mnamjua?
Nakuita mara tatu Mwanyika, Mwanyika eh. Nakuita mara tatu Mwanyika, Mwanyika eh. Nakuita mara tatu Mwanyika, Mwanyika eh. Nakuita mara tatu Mwanyika, Mwanyika eh.
Samia, karibu na Njombe, Nchimbi,